Kiongozi wetu, diwani wetu, na ameshiriki mkutano huu. Ni mkutano wa baraka sana. Makofi na vigelegele.
Wasiniweze, uwe nguzo ya moto maishani mwangu Mungu, adui wakija wasiniweze, wamefungua.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapotaja jina kubwa kama hili, linatakiwa mbingu ipasuke. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kama hapa mbele nafikiri mnanifahamu, wasionifahamu naitwa Bwana Omar Rashid Mwinjuma, ndiye diwani mlionichagua. Wachungaji wote mlioko huku, Mungu awabariki sana. Mchungaji wangu, rafiki yangu mkubwa, Mungu akubariki sana. Nimefurahi, nimeona yuko na mama amechangamka sana. Mama, Mungu akubariki sana. Ndugu zangu, nisiwacheleweshe sana. Nimekuwa na furaha toka juzi mlivyoanza. Leo ilikuwa inanisukuma niende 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 niende. Mbona sijaalikwa? Leo ingine ikasema hapana, wewe ualiko usialiko, wewe nenda tu. Lengo ni kuisukuma injili yetu hapa ilipo isogee mbele. Na mambo haya ya dini hayachagui wewe ni Muislamu au wewe. Ndio maana mmeweka hili kongamano. Kongamano hili mtu yeyote aje kumsikiliza. Mungu wetu ni huyu, ni mmoja. Mchungaji, mimi nikushukuru sana. Sisi tumebarikiwa, tuko mpakani huku. Mnapofanya amani kama hii, mnapofanya makongamano kama haya, sisi viongozi tunashukuru sana. Kwa njia moja au nyingine, wachungaji na waumini wote mliopo hapa, mnamuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa nguvu zote. Lakini sio kumuunga tu mkono, tunadumisha upendo na amani kwa jinsi sisi ambao tuko hapa. Lakini sio upendo tu, tunaidumisha tunu tulioachiwa na viongozi wetu, amani ya Tanzania. Kuna nchi zingine kufanya kongamano kama hili hauwezi. Kwa hiyo tuitunze tunu yetu, tupendane sisi wenyewe, mtu asituvurugie amani ambayo tunayo Tanzania. Baada ya kusema haya, mchungaji, mimi nimewaingilia tu, mnisamehe, lakini nimeamua nije. Roho ilikuwa inanisukuma nije. Asanteni sana, Mungu awabariki sana sana.
Amen. Tumpe Bwana Yesu makofi na vigelegele. Naishi vizuri na viongozi wangu, diwani, mtendaji, wenyekiti, kwa ujumla viongozi wote tunaishi vizuri, wanapenda amani, upendo na ushirikiano. Diwani, karibu. Nashukuru sana. Jamani, makofi na vigelegele. Nisiseme mengi, nafikiri nimeshaelewa la kufanya. Amen. Tunashukuru sana kwa uwepo wake diwani. Jamani, amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Tukome wakati basi nitamleta mtumishi wa Mungu ili aendelee kwa ajili ya kutuletea habari njema za uzima.
Tulia,